Hujambo na karibu mpenzi mtazamaji kwa mwendelezo wa taarifa za leo. Natumai kwamba u mzima buheri wa afya na Mwenyezi Mungu anazidi kukulinda. Nikope lako sikio, nikupe yale ambayo yamejiri. There is this incident which happened in STATEHOUSE the other day, whereby a flock of birds invaded and attacked President Ruto's STATEHOUSE. Kitendo hicho kimeibua hisia kali hapa nchini Kenya. Now, nataka nikueleze kwa kina what these birds meant to, what is going to happen. Kabla ya hapo, ningeomba sana uchukue sekunde yako moja, mpenzi mtazamaji, upige subscription katika chaneli hii, like and also share this video. Now, birds are God's creatures. They have authority and power like man. Man was given the authority and the power to rule over the birds. Therefore, the person is the control of birds in their living. We have two types of birds. Good birds are committed to the Lord, and evil birds are committed to Satan. There are several incidences in the Bible. I'm going to illustrate ndio tujue hizi ndege ambazo zilienda pale STATEHOUSE, what was their meaning? Maji, kabla niendelee zaidi, nilikuwa na ombi moja tu. Kituo cha RN Media ambacho mimi ndo nakiongoza, nina upungufu wa microphone. We wanted to upgrade our microphone, so tulipata, kuna microphone ilipata kule Jumia, it cost 7000, and also a ring light ambayo sasa hivi tunatumia. We wanted to upgrade. Kuna hii ya 5500 ya LD. So nilikuwa naomba msaada kama wanafamilia, watazamaji, mnaweza kunisaidia kile kidogo ambacho ulichonacho, angalau nikipata vifaa hivi nifanye ama niwaletee habari kemkem na itaniwezesha kurahisisha kazi yangu. Kwa hiyo you can give your contribution, mia yako, 200, 300, towards this number 0740 2069 20. Naleta jina Sylvester Oyaro. Asante kwa kufanya hivyo na wacha Mwenyezi Mungu aweze kukubariki. Well, there are several incidences or illustrations from the Bible I want us to look whereby the evil birds are discussed and also the good birds zinajadiliwa. Kwa mfano, Noah's Ark. A dove is released to determine if the flood waters had receded, returning with an olive branch. That comes from the book of Genesis chapter 8, verse 8 to 12. A symbol of peace and new beginnings. That is a dove. So if a dove, and a dove is a type of a bird which symbols blessings. Now, Elijah and the ravens. Ravens miraculously fed Elijah in the wilderness, demonstrating God's provision even in the most challenging circumstances. Let's look at another bird. Jesus' baptism. The Holy Spirit descended upon Jesus like a dove, signifying peace, purity, and divine approval. Sitaki nizungumze mengi, nataka tuangalie the examples of clean and unclean birds, ndio turejelee ile ya STATEHOUSE ilikuwa gani? Is it a sign of blessing Ruto, or is it a sign of showing that something bad is going to happen to Ruto's regime? Tutajua hilo. Now, we have The types of clean birds. Ukiona ndege hizi wewe jua mambo mazuri yako kwako, lakini ukiona hizi zingine jua kuna hali mbaya. Now doves are clean birds. We have the pigeon, we have the partridge, and we have the quail. Another one, we have eagle, vulture. These are unclean birds, forbidden. Eagle, vulture, raven, and hawk. They are associated with death, uncleanness. You can find this in the book of Leviticus chapter 11 verse 13 and also Deuteronomy chapter 14 verse 12. Sasa je, swali ambalo tunajiuliza, ndege ambazo zilionekana kule STATEHOUSE, were they unclean or clean?
President William Samoei Ruto, sasa siku zako za kukufa zimefika sasa. Siku zako za kukufa zimefika. Hizo mandege hazikuwa mandege za kawaida kuja STATEHOUSE. Hebu fikiria kwanza. Hizo ni roho zile ambazo zilikufa kwa ajili yako wakijaribu kukupinga, wakitaka usikue president. Wewe unaona tu ni ndege wa kawaida, ati wamekuja STATEHOUSE, ati mnapiga bunduki juu. Wewe unadhani watu wangapi walikufa kwa maandamano, president? Sasa wewe unaona ni kitu ya kawaida ati ni ndege zimekuja, ni ndege, si ndege. Hizo ni roho zile za watu wenye walikufa kwa maandamano wakipigwa marisasi. Na wewe ukajua roho za watu wameamuka sasa na watakuhangaisha. Sasa hii tumepata sasa, wewe umeshatoroka. Sasa hiyo ulali kwako, unalala kwa nani? Kwa Kindiki. Wewe tu president mzima unaogopa. Kama unaona kweli ndege za kawaida, mbona usilale kwako, unaenda kulala kwa Kindiki? Eh. Ona sasa. Kile ambacho ulikuwa unataka sasa ndio hicho. Wewe unaona ni ndege, lakini kwa roho yako unajua. Hii ni kunufunika tu macho. Unajua hizo ndege ni za nini? Si za kawaida. Hizo ni roho za watu wale ambao walikuwa wanakufa. Na wewe pia wewe unafuata. You are next. Anytime wewe tunakupoteza. Hata uku
Wengi wameizungumza, wengine wamerejelea wakisema oh, damu ya Gen Z iliyomwagika inamwandama Rais Ruto. Wengine wametaja that is a sign of blessings. Hata niliona mmoja akisema that huyu alikuwa anaitwa Josephine Kario akasema we all know that STATEHOUSE was built by Masonic all Illuminati people. Our president is a man of God, so they come to warn him. May all our Almighty God intervene and protect our President Ruto in Jesus name. Ni maoni tu ya Wakenya. Mwingine akasema in the book of Revelation chapter 19, angel of the Lord gathered birds to come to the feast of the Lord to eat the flesh and carcasses of the kings and commanders. Lakini suala hili mtazamaji wangu, kila ambacho nafahamu ni kwamba lina siri nzito. The birds had a deep secrets and I don't know what might happen, but I remember in Turkey the same birds were seen in the capital city, and after 7 days Turkey experienced a deadly earthquake which killed a lot of people and destroyed property. This is high time. All the times mimi naamini kwamba I believe wish people others well, na mazuri basi nawe yatakufuata. Ndiyo tumeangalia tofauti ya ndege mbalimbali. Kuna zile za laana, kuna zile za baraka. Ukiona hizi ujue mambo si mazuri, ukiona zile ujue mambo ni mazuri. Kwa hiyo acha tuombee. In short, let's pray for our President William Samoei Ruto, ndo mambo yawe mazuri. Sina mengi, nashukuru sana kwa kunikopa lako sikio, nimekupasha yale ambayo yamejiri. Sasa unaweza toa hisia zako hapo kwa comment section. Wacha Mwenyezi Mungu akaweze kubariki.